Kagua hapo kwanza. Mjomba hapa inapita, sisi tuko tunasimamia muda hapa anapita vizuri. Huko kuna shingo. Leta chuma, leta chuma mjomba. Leta chuma hiyo. Sogea huko.
Mtazamaji wa Ayo TV, umeamkaje hapo ulipo kwa siku ya leo? Hapa manispaa ya Morogoro katika eneo la Kihonda, hivi ndivyo ambavyo watu wameamka. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini hususani mkoa huu wa Morogoro zimeendelea kuleta adha hasa kwa wakazi hawa wa Kihonda na kusababisha maji kujaa katika nyumba zao. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani hapa limelazimika kupiga kambi katika eneo hili na kuvusha watu kutoka eneo moja kuelekea katika eneo lingine. Ikumbukwe hivi karibuni Januari 25 mwaka huu katika eneo hili la Kihonda mvua kubwa ilinyesha na maji kujaa na kusababisha vifo vya watu watano. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Mama yetu tunakupenda sana, ila tusaidie wananchi wa Kihonda, tunapata shida. Angalia tunavyobeba magodoro, mavitanda, nini yote tunaleta huku Tanzania. Naomba utusaidie mama. Mama tusaidie. Mbona
Sasa hivi unabeba mtahamia wapi?
Tunahamia huko mjini wanakwenda watu. Huku Kihonda tumechoka baba, tumechoka, tumechoka mama, tumechoka. Naomba utusaidie sisi wa Tanzania.
Sisi tuna adha ya kero ya maji kama mnavyoona, lakini kero hii imeongezeka kwa miaka hii mitatu. Baada ya kutengeneza ile tuta la reli, wamekusanya yale maji wakaingiza katika daraja moja hivi, lakini hawajui huko chini yanaenda kwa nani. Matokeo yake ndio yamekuja adha kubomoa nyumba za watu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, baada ya kutoka kwenye tuta pale waelekeze mikondo kwenda Mto Ngerengere, hasa TARURA wanahusika na hili, na hata hii barabara ya maduka 10 tulishaomba siku nyingi kwa tunaomba mitaro mikubwa kama ya Msamvu pale shuleni, ikiwa vile itadaka maji mengi, hata kama kimweka kwa wananchi atakuwa ni kidogo sana.
Kuzungumzia mambo machache ambayo tunayoyaona. Cha kwanza, barabara yetu kama hivi mnavyoiona, barabara yetu miundombinu yake ni mibaya, na changamoto yetu kubwa ambayo inatusumbua sisi ni ujenzi wa barabara hii ya mwendo kasi. Katika njia zote maji yanakopita wameelekezea katika matundu mawili tu ambapo maji yapite hapo. Kwa hiyo na ndio chanzo. Wanaweza wakasema sisi tuko mabondeni, tunakaa mabondeni, lakini sio kweli kwamba tuangalie miundombinu inakotokea huko hapa ya maji, alafu huku nako kuja kuelekea, sisi ndio changamoto yetu kubwa inakokuja kutukuta. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tupate msaada mzuri kupita kwenu serikali. Lakini watu wengi wanaweza kuzungumzia mambo mengi, lakini chanzo kikubwa kabisa ni barabara ya mwendo kasi. Wameelekezea matundu mawili tu katika Kihonda, sehemu zote wameziba.
Maji yaliendelea kuzidi. Yalivyozidi tukapata wito mwingine kwa maeneo ya Kihonda kwa Bwana Jela. Tulifika kule ile barabara kama unavyojua, siku chache zilizopita barabara ilikuwa haipitii kwa sababu ya mvua kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha. Kwa ndivyo hivyo ambavyo ilivyokuwa, na mwisho wa siku tukafika pale, vikosi vilifika pale vikaenda kufanya kutoa huduma ya haraka zaidi ya kuweza kuwavusha watu. Bahati nzuri ni kwamba hakuna nyumba ambayo ilikuwa imezingirwa na maji katika hilo eneo, lakini ni watu wengi sana ambao wanataka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa ajili ya kwenda kujitafutia shughuli zao za riziki, kwa maana shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tukavusha watu takriban kwa muda wa masaa 6 kutoka mida saa 12 mpaka saa 5:45 ambao ndo askari wamerudi kituoni. Tuliweza kufanikiwa kuwavusha wananchi zaidi ya 500. Nafikiri unaweza kuona ule ukubwa wa masaa 6 kuwawekea njia wananchi kuweza kupita kwa urahisi. Unaweza kuruhusu watu wangapi? Mmefika eneo la tukio na pia mmejionea jinsi watu walivyokuwa ni wengi. Kwa hiyo jitihada zilizofanyika asubuhi ndizo ambazo tena tunaweza kujiandaa, endapo ikitokea ni jioni, basi ndivyo hivyo tutakaweza kufanya endapo tutapata shida kama hiyo kwa ajili ya kuandaa watu zaidi. Baada ya hapo, mpango tulionao sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa umma, kuambia wananchi kupitia vyombo vya redio na TV, pamoja na kuwafikia wananchi kwa pamoja katika maeneo yao kwamba ni wakati gani ni muhimu kuweza kutoka kwenye eneo ambalo sio salama na kwenda eneo ambalo ni salama zaidi, na hatua za msingi za kuchukua ili kuepukana na maafa ambayo yanaweza kujitokeza wakati wa kipindi hiki cha mvua nyingi na tunavyokuwa tuna experience masuala ya mafuriko. Vile vile kingine tunachokifanya ni swala la community engagement, kuhusisha jamii, yaani kuitumia jamii yenyewe kuwa ni sehemu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha kwamba wanatoa msaada wa haraka pale inapohitajika.
Tunachokifanya ni kutumia fire volunteers. Fire volunteers tunao ambao kutoka maeneo mbalimbali. Tunao fire volunteers hadi kutoka maeneo ya Mikese ambao ni zaidi ya kilomita 35 kutoka mjini mpaka Mikese. Hao watu wote wapo na tuko hapa tunawafundisha na ndio tunawatumia katika kuitikia mito mbalimbali na kutoa msaada kwa watu. Lakini hao hawatakuwa mstari wa mbele. Wana maeneo yao ya msingi katika utafuta, katika masuala ya utafutaji na uokoaji. Kuna namna ambavyo huwa tunahudumia jamii. Kwa hiyo kuna watu wanakaa kwa ajili ya kuwahudumia wale ambao ni wapo kwenye hot zone kabisa, kwenye sehemu ambayo ni prone area kabisa, concentrated area, na wengine ambao wako nje ya hapo. Kwa wale ambao wapo kwenye ile eneo ambalo lina changamoto zaidi, unaingia expert kabisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na huku nje tu tunawaacha ambao ni fire volunteers kwa ajili ya kutusaidia.